Landrace nyama nyingi, umewaona yana nyama nyingi na pia ni wakubwa. Duroc ni wafupi, lakini wao ni zaidi, hawana shingo, yani imejaa yote mpaka kifua. Sasa hizi mbegu ndiye nacheza nazo. Landrace unapandisha kwenye large white, large white unapandisha Duroc, alafu na Duroc unapandisha Landrace. Matokeo yake utapata nguruwe ambao wanazidi wale ambao tunasoma kwenye vitabu, yaani makubwa, mengine hata kuwa kiboko. Sikuamini kwamba nguruwe anafika kilo 250.
Bado tuko mtaa wa Mwananchi jijini Mwanza na bado tunazungumza mambo kadha wa kadha na Mzee Macha. Mzee mstaafu aliyeamua kuingia katika ufugaji na kilimo kwa njia ya ugani. Na maana kwamba ameamua kufanya kilimo na ufugaji bila kutumia matumizi ya kemikali. Katika video za nyuma kuna mengi sana tumeweza kutazama na kuweza kujifunza, hasa katika ufugaji wa ng'ombe na ufugaji wa nguruwe na kilimo kwa ujumla. Na hii ni sehemu ya tatu ya video yetu pendwa, ambapo katika hii video licha ya mzee wetu huyu kuwa na umri mkubwa wa zaidi ya miaka 84, amekubali kutupeleka shambani kwake kutuelezea na kutuonesha jinsi ambavyo yeye binafsi anaweza kufanya ufugaji wake. Lengo ni kubwa, ni kukufanya wewe mpenzi mtazamaji uweze kuhamasika na ujifunze, lakini pia uweze kutoka katika hali ya kimaskini au katika hali ambayo ni ngumu kimaisha kupitia kilimo na ufugaji kibiashara. Nisiwe mzungumzaji mkubwa katika video hii, jifunze mengi, lakini pia wasiliana nasi katika mawasiliano yetu hapo chini, na pia subscribe na bofya makengele kuweza kujifunza na kupata mafundisho, habari na vipindi kadha wa kadha.
Rubaba TV.
Inaitwa large white. Unaona eh? Amezaa mara moja tu.
Huyu amezaa mara moja, hii ndio zao yake ya kwanza.
12.
Watoto 12.
Alikuwa 13, mmoja akafa. Lakini banda hilo lote hilo watoto wake wana mwezi miwili sasa, wanakaribia. Ninawanyang'anya na niliwatoka sana, ni wengi 18, akinyonyesha atazidi kukonda.
Okay.
Kwa hiyo nikawatoa nikaweka banda hiyo, kila kibanda kina watoto wanne wanne. Umeona eh? Kwa hiyo unakuwa na mmoja akizaa 12 ameshakupa utajiri tayari. One moja, banda limejaa
Yaani mmoja tu ina maana banda wanao.
12 wako pale, mtakuja kuwaona. Ni mbegu ya large white. Haya, twende.
Wake ndo kazaa.
Alikuwa yule alikuwa na watoto huyo hapo. Sasa huyu ni mjukuu wa large white, na huyo
Na watoto tena vina afya nzuri kabisa.
mzao wa kwanza amezaa 10, amelalia. Huyu ni mjukuu wa yule large white. Umeona ana mimba sasa. Soon ana wiki 3 atazaa, baada ya wiki 3. Kwa hiyo umeona matokeo ya large white.
Na hii ni kizazi cha kwanza F1. Hii ni F1.
Bado hawa natumzia tu large white. Hao tunao kuonyesha sasa ni Landrace. Uangalie tofauti ya large white na Landrace. Landrace wana viuno vipana, matako makubwa. Huyo hapo sasa, huyo ndiye Landrace.
Lendwe.
Ni mtamba, haujazaa, ndiye ana mimba. Ni mdogo kabisa na anakuwa, anaendelea kukua.
Mbona nguo na afya? Bado kwa jazafu mkubwa akizaa unajua atatanuka sana.
Likiwa likubwa litashangaa.
Ah, kweli mzee. Hata huduma unaowapatia ni perfect.
Tope limezidi, nitaweka machuya. Taondoa. Siri ya hii ufugaji wa namna hii. Simuona hawa yana matako, mgongo mpana, shingo nene, likubwa. Landrace. Huyu kiuno kichembamba lakini mkubwa kwa juu. Large white. Sasa unachukua dume la huyu kwa aina hii unapandisha large white, watoto utapata wa namna gani?
Lazima wawe kwa sababu si utachukua sifa ya huku na huku, lazima watakuwa wazuri zaidi.
Balaa. Sasa mchanganyiko huo ndio wenye hawa watoto hapo. Nitawaangalia
Ndio hao watoto wote ndio umewatoa kwenye mchanganyiko huo.
dume la nalopandisha Landrace liko hapa, lione ni lidogo, bado anakuwa ni mdogo, lakini uwezo wa kupanda nao
Na umri gani mzee?
Huyo ana miezi 9. Unaonaje akifikisha mwaka?
Uko vizuri sana.
Na huyo ndiye atakuwa anapanda large white. Umeona bado linakuwa.
Na hapo bado ni mdogo, miezi 9, akija kafikisha mwaka. Na maana itakuwa ni tunaongea mambo mengi.
Na ili kutofautisha Landrace na large white, huwa Landrace na wakata mkia.
Au na wakati
Usishangae. Large white so, Ukiwaangalia unaweza kwambia utanoti ninavyokuonyesha wale hawakuwa hata yule pale.
ili kuweka tofauti ya. Ni kweli. Huyu amekatwa, yule Hiyo kweli ni njia rahisi kwa sababu kweli ni ngumu kwa sababu wanafanana.
Kwa identify wale watoto kwa nimewakata mkia kwa sababu ni product ya large white na Landrace.
Ah, mzee kweli.
Na bado eneo linaendelea, nikikata miti nitaendelea kuweka mabanda kwenye msitu wangu ambao ndio unanipatia miti ya kutengenezea mabanda nisiingie gharama.
Yaani mambo ya kijijini ya Rombo kule yote umeachia huko.
Sasa angalia, sasa angalieni huko. Huyu nangojea kumpandisha. Watoto wake wako hapa mbele.
Rudi tu unanunua waya huo mwanangu. Watoto nao wameshakuwa kukua. Wana umri gani hawa?
Hao ni miezi 4.
Yes.
Miezi 4.
Sawa sawa.
Umeona? Sasa aina hii tofauti na hapo. Umeona hawa? Hawa wanaitwa Duroc. Sasa na mtatembea muone sasa. Banda lile lina Duroc. Hilo hapo. Hili nimekuambia ni watoto wa yule.
Wale pale.
Kule juu utakuta mchanganyiko wa Duroc na Landrace.
Tayari.
Amezaa watoto.